Wanakuja kueleana, washakula tatu bao.
Ana chakula chuma tatu.
Kama wewe mwananchi, piga kelele kidogo. Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Naam. Clement Mzize. Fumau.
Unalia go.
Fumau. Hebu rudia hapo kwa Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Sima awalize. Anazi ni Clement Mzize. Wewe unajua huyu wakati anamtaja Mzize nikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Basi baba. Udadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe ana unasaba na Adolf.
Ule mshoti wa Mzize Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Ungira dude.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi goli mita 200 bwana.
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa, mita 200 kutoka kwenye goli. Kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu
Tuamkie dukani kwao.
Ratiba hiyo.
tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Mnaenda kununua.
Hata kama huna wewe njoo.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani.
Eh?
Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi au jinsi kama anavaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau, nunua
Vua. JB wapi? JB. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa.
cha Kisugu, wewe nunua.
Nunua. Tavaa hivyo hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Mwa Ivory Coast.
Federamovich.
Huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale.
ushapatwa hofu.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi.
Goli la nani?
Mzize kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania.
Profesa huyo.
He, oye anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oya wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Twazomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe viti vinakopo vinaonekana.
Aibu sana.
Yaani hao wanayanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Timu inafanya hivi. Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Hao wanakosa burudani, hao wanakosa la, hao
Au wamekosa kuona goli la Mzize live. Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
hao hao
Hawajamuona Ramovic aliposhangilia.
Azizi je?
hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Hao yani hawaji mpirani, tuwasomee tena. Hao hawaji mpirani, wanategea. Hao wanakosa raha ya Yanga. Hao unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kideo.
Fumau, kuna zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stephano Aziz Ki?
Takiwa uje uwanjani.
Tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani.
Azizi amerudi kwenye fomu yake, na ndio maana mimi nilimuelewa sana Lydia Ucho pale KMC.
Amerudi
Ile siku ambayo ilipatikana penalty, alafu Pacome akataka kupiga Ucho, akamwambia subiri kwanza. Huyu Stefano huyu akifunga leo hapa atarudi kwenye momentum nzuri ya kufunga. Na kweli alivyofunga ile penalty, Azizi leo amekuja kuscore kwenye Champions League. Sio kuscore tu. Azizi alikuwa na kiwango kizuri sana. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametengeneza nafasi nyingi kiwanjani za magoli, lakini ameassist vile vile na akafunga na bao. Kama ukitaka kumchambua man of the match kwa dakika alizocheza, pia anastahili kuwa man of the match kama ambavyo performance ya Mzize ilivyokuwa, ya Pacome ilivyokuwa, lakini performance ya Djigui Diarra ilivyokuwa.
Kibwana Shomari ndugu yangu.
Ai, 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 ai.
Kwa moto mtoto huyu.
Yanga mkisema tuichambue hapa tunakesha.
bado hawajatengeneza.
Mpumelelo
Eh?
Dube imekuwa hatari mno.
Sasa hapo ya Okwasi hayupo. Max Nzengeli hayupo. Chama.
Chama baba, Chama hayupo.
Oya. Ligi mwezi wa ngapi narudi? Nani kaweka huko?
Nani? Nani kero yani?
Nani tena huyo mbona?
Uko mbali godi.
Ndio kwanza tarehe 4.
Kosa sisi jamaa.
Ah, leo ndio Jamani, bodi ya ligi.
Tupige magoti kuomba bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi, ligi irudi.
Tunaomba ligi irudi, hatuwezi wana Yanga sio tu wana Yanga, Watanzania hawawezi kuisha bila burudani Yanga.
Tunavumiliaje? Burudani.
Hawawezi kuisha bila
Almas Kasongo, ligi mpaka mwezi wa 3 kweli. Hizi raha sisi jamani, mbona raha hizi mnataka kutunyima? Kosi tunasubiri mpaka mechi ya Champions League. Ah, jamani.
Tutakaaje kwenye
Ah, jamani, jamani, jamani. Jamani, ligi iendelee tu. Si wanaweza.
Tutaishi vipi bila Yanga?
Si wamesema wanaweza, timu wanayo. Pelekeni timu nyingine Afconi, kikosi kingine kicheze ligi. Sisi hao Alafu tukiamua yetu.
wajeuri kweli kweli. Sasa
waulizeni. Hako ni hao sio wameingizwa chaka na nani? Sikiliza, madunduka hao walivyo akili zao mbovu. Msipande gari lao. Jamaa hawajapanda.
Mapulizia dawa.
Msipande gari lao. Msipite pale Jangwani mpaswa nazi. Wameambiwa hivyo. Mnasikia? Mkienda uwanjani msiingie vyumbani.
Piteni geti la huku.
Piteni huku. Huyo ni kuelekeza kila siku akula chuma.
Sasa subiri. Hapo wameambiwa usikae kwa chumba, wamepulizia dawa hawajakaa. Yaani wamekaa chumba ambacho wameamini wao hawana da. Akijapuliziwa da.
Wamekula tatu. Oya wanangu, pointi 1 na 6 ipi nyingi?
Moja.
Moja.
Umeona? Moja inaendelea. Bado tuna alama moja. Gusachia
twende kwao, pira la Kijerumani. Usiombe ukutane nalo, utagalagala chini, utakandwa mwengi mabao, si hatuna majirani. Kawaambie gusa chia twende. Kuna mchambuzi alisema amuelewi la
Simon natokea Njombe.
Ndio.
Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Leo nimefurahi kwa goli 3. Kwa ushindi mzito. Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini tunazo kuja mechi mbili leo ya Al Hilal na Mtalja, lazima tuwapige na tutafuzu. Lazima tuende kuone final, kwenye kufuzu.
Sawa sawa. Umetoka Njombe lini?
Njombe na mwaka, hapa na mwaka.
Ah, okay, nikajua umekuja kuipata hii mechi tu. Unakionaje lakini kiwango cha Yanga leo?
Nimekiona vizuri sana. Yaani nilipoona walipoona tu mimi nilipoona tulipofunga goli la kwanza nimekaa nimehuzunika. Kumbe Yanga kaamka. Ndio akafunga goli la kwanza, kipindi cha pili ndo tukaja kufunga magoli mawili hata kawa matatu.
Lakini sasa unaona kwamba Yanga inaenda kufika robo finali?
Inaweza. Kwa mwendo huu. Kwa mwendo huu inaweza.
Kweli eh?
Kweli, kwa mwendo huu tunaoenda nao. Tunaweza kufikia.
Mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Ni Mzize.
Mzize?
Ndio.
Kwa nini Mzize?
Mzize leo kafunga goli la kwanza na kipindi cha pili kafunga tena goli lake.
Sawa sawa. Basi asante sana.